Sikiliza vizuri. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali yanayofuatia. Gariba ajapo, majibi mstahimili. Ukitembea wembe mwituli, chozi twalikataa. Ujasiri ndiyo yetu furaha. Manufaa tele tawajia. Utoto utawaondokea. Ndoa itawajia. Siri zetu takufichulia. Mifungo utapata. Mahasidi utatukingia. Hongera shujaa. Naanza tena. Gariba ajapo, majimbi mstahimili. Ukitembea wembe mwituli, chozi twalikataa. Ujasiri ndiyo yetu furaha. Manufaa tele tawajia. Utoto utawaondokea. Ndoa itawajia. Siri zetu takufichulia. Mifugo utapata, utapa. Mahasidi utatukingia. Hongera shujaa. Swali la kwanza. Huu ni wimbo aina gani? Unapaswa kuwa na mwongozo. Gariba ajapo, majimbi mstahimili. Ukitembea wembe mwituli, chozi twalikataa. Ni mambo ya tohara, si ndio? Kwa hivyo ni wimbo gani? Nyiso. Ni nyiso. Si hata ameambiwa utoto utaondokea na ndoa itawajia.
Je, ni fasihi?
Fasihi simulizi.
Sioni kama nitaifanya hiyo.
Na ikiwa swali la kwanza.
Ai, cha prediction wamesema ni
Inaweza kuja swali la kwanza.
Wewe inakuja swali la kwanza.
Basi utarudia.
Kuna wakati kwanza ilikuja mara mbili. Imefuatana mwaka mmoja na huo ulikuwa unafuata. Ndio maana lazima uwe tayari pande zote, utajuaje?
Cup predictions wamesema ni mapambazuko. Mimi niko sure. Hiyo niko 100 hadi naweza bet.
Yaani mpaka usomi huko.
Cha hiyo niko sure hadi watu marafiki wangu wako shule kubwa wanajua ni mapambazuko. Hiyo si jisumbue. Lakini tufanye tu. Che ina tufanye tu. Che lakini
Tunafanya tu ndio tuwe pande zote.
usi
Tujaribu tu. Hivyo tumesema ni nyiso, si ndio?
nyiso eh.
Eleza shughuli za kiuchumi na jamii zinazoimbuliwa katika wimbo huu. Shughuli za kiuchumi. Tumesema ni nyiso. Kwanza kuna ufugaji. Mifungo tapata, kuna ufugaji.
No, hiyo ni wimbo.
Katika huu wimbo sasa unaambiwa shughuli za kiuchumi ni zipi?
Aha.
Kuna ufugaji kwa sababu umeambiwa pale mifugo tapata, si ndio?
Mm.
Kuna mambo ya ndoa. Tumeambiwa ndoa tawajia. Pia tunaona kuna mambo ya tohara, si ndio?
Mm.
Umeambiwa nini? Gariba. Ajapo majimbi mstahimili. Yaani mvumilie. Si umeona? Haya. Eleza majukumu sita ya nyimbo hizi. Majukumu ya nyiso ni yapi? Huleta burudani kwa wanajamii. Jieleza hapo. Majukumu yote huwa ni sawa, ni kueleza tu kulingana na utanzu ambao umepewa. Kwa hivyo ni nyenzo ya kuwashauri vijana kuhusu majukumu yao ya utu uzima. Kwa hivyo ushauri vijana kuhusu majukumu yao ya utu uzima.
Mwalimu, majukumu ni sawa na umuhimu.
Kabisa, hata madhumuni thima zote ni sawa. Huhimiza uzalendo na kuonea fahari utamaduni wa jamii. Uzalendo na kuonea fahari utamaduni wa jamii. Huwafahamisha vijana wanaotahiriwa majukumu mapya na matarajio ya jamii kwao. Huwafahamisha vijana wanaotahiriwa majukumu mapya na matarajio ya jamii kwao. Huwafahamisha vijana wanaotahiriwa majukumu mapya na matarajio ya jamii kwao.
Huonyesha furaha ya vijana. Huonyesha furaha ya vijana kwa kuruka kutoka utotoni hadi utu uzima. Huonyesha furaha ya vijana kwa kuruka kutoka utotoni hadi utu uzima. Huwapa nguvu vijana wanaotahiriwa ili kuweza kukabili kisu cha gariba. Kuwapa nguvu vijana wanaotahiriwa ili kuweza kukabili kisu cha gariba, samahani. Ni majukumu tumesema hivyo. Lazima tusome kila kitu, hujui mtihani unaweza kubadilika.
Mm.
Haya, jadili jinsi ambavyo mwasilishaji wa kipera hiki anavyoweza kuboresha wasilisho lake. Ili kuboresha kuwasilisha nyiso. Kwanza si huwa anavalia maleba. Pili, unashirikisha hadhira kwa wimbo. Wakiimba hata wewe unaimba. Wewe ukiimba ambayo unawasilisha kwenye hadhira, pia wao wanafanya nini? Hadhira inaimba. Pia unakuwa mbunifu, unakuwa mfaraguzi, yani unageuza kama ni mada ulikuwa unafikiria, si unaimba wimbo huu kwa wale ambao wanapashwa tohara, si ndio? Alafu uone pia kuna pale kwa wale wazee wamekuja kusikiza ule wimbo, si utageuza pia maudhui, baadhi ya maudhui yafanye nini, yawataje.
Hiyo ni sawa na sifa za
Mtambaji unageuza tu. Kwa sababu kuna ziada lugha kama vile ishara. Si unajua ziada lugha ni unatumia ishara za mwili hivyo kubadilisha toni za kiimbo.
ishara.
Pia unakuwa jasiri, ule mkakamavu unapenda kutumia hiyo. Haya, eleza faida tatu za kukusanya kipera hiki ukitumia mbinu ya kushiriki. Kushiriki, ukienda kukusanya, huwa kushiriki ni kama wanaimba nyimbo, unaingia unaanza kuimba nao, unashiriki. Wakifanya chochote wewe unaenda pia wewe unahusika katika unakusanya fasihi. Sasa nakueleza faida za kushiriki wakati unakusanya. Kwa mfano kama kuna watu wanakuja kuwasilishia, tuseme kama huu nyiso, si unaona huu wimbo sasa. Wakianza kuwasilisha hata wewe unawaambia wakufunze kabla hawajaanza, si ndio?
Mm.
Hata unaenda nao kuwasilisha. Si unaona vile hisia za watu, hata unajua namna unawasilisha, si unaona?
Mm.
Sasa huko ni kushiriki. Kwa hivyo faida za kushiriki, kwanza ni mtafiti anaweza kuthibitisha yale aliyokusanya kupitia hojaji na mahojiano ya kuhakiki. Yaani kama anashiriki, si kushiriki hivyo tu peke yake. Inamaanisha kuwa yeye mwenyewe ndiye anaenda kujikusanyia kwa hojaji. Bado akiingia katika kuwasilisha, si hata kama nimeingia katika kuwasilisha nilikuwa nimebeba maswali na majibu, mjibu. Si ni mimi naenda kujichukulia ule ujumbe, nauliza maswali, alafu na nakili mahali. Unajua watu huwa wanatuma watu wengine waende kuwanakilia. Sijui kama tunaelewa, acha nikusomee kutoka kwa kitabu. Naona Esther ananiangalia ni kama yuko upande wa nani. Uko off kabisa. Nakwambia jisukume mwanangu. Hujui mtihani utakuja. Mi huwa afadhali niwe na babaisha, najua kitu hiki na babaisha. Kushiriki.
Ah, fasihi ukijua swali ya mwisho afadhali sasa. Sasa swali ya mwisho inakuwa rahisi, wanakuulizanga mbinu za kukusanya nini data.
Kushiriki, mkusanyaji anaweza kujiunga na jamii kwa kushiriki katika ngoma, soga, masimulizi ya hadithi na utanzu nyingine. Hapa anaikusanya data ya fasihi simulizi, haulizi maswali, mbali hujirekodi. Kwa hivyo hawa ndio wamekosea. Anajirekodi vile alikuwa anakuambia, anajirekodi anachokibaini katika ushirika huo, si ndio? Umuhimu wa kushiriki. Kwa kushiriki katika fasihi simulizi, mtafiti huja karibu zaidi na jamii na kupata habari za kuaminika moja kwa moja. Kwa hivyo hapo ni anapata habari za kufanya nini? Kuaminika.
Kuaminika.
Kwa sababu si anashiriki, anakuja karibu na jamii.
Mm.
Pili, Kushiriki ni njia bora ya kukusanya habari kutoka kwa watu ambao hawajui kusoma na kuandika, ama wale ambao huona vigumu kujieleza moja kwa moja. Kwa hivyo katika kushiriki ni njia rahisi kukusanya kwa wale watu hawajasoma. Hivyo tu. Ni rahisi kwa mtafiti kuuliza maswali kuhusu kipera kinachowasilishwa. Anaweza kuuliza kuhusu kipindi ya mambo wimbo fulani uliimbwa au athira mahususi ambayo ilitambiwa aina fulani ya ngani. Yaani ni rahisi, anakuwa ni rahisi kuuliza maswali kwa sababu anahusika nao, si hata anashiriki. Kwa hivyo akishika anaanza, mlianza kuimba wimbo huu lini? Ama ulianza kuimbwa lini? Si ndio? Haya, pia anaweza pia kuhifadhi sifa kama vile toni, ishara, si uko pale? Kwa hivyo kuna toni, anaona ile toni wanatumia ni toni gani au kiimbo au ishara. Unajua hampaswi kusoma mambo ambayo ni mpya. Niliwaambia msisome mambo mapya. Sitaki msome mambo mapya. Yataanza kuwakanganya. Unajua sasa, lakini nataka tu uwe una kaklu. Unajua ukiwa na kaklu, ikiwa mbaya ni mbaya. Haiwezi kuwa mbaya, itakuwaje mbaya? Iwezi, itakuwaje? Mtihani utakuwa rahisi. Huwa naomba kila siku uwe rahisi. Utakuwa rahisi. Hakuna vile hata ukiona ule mtihani umekuja umeuona, afadhali hata uone ni kama ni mgumu kidogo. Kwa sababu ukiwa hivyo utafikiria sana na utaleta majibu ambayo ni sahihi. Nilikwambia jibu ambalo linakuja mara ya kwanza tu ni hilo, andika. Lile inakuja mara ya kwanza ni hilo jibu. Usifikirie lingine, hilo unaandika.
Maombi yetu sasa ni fasihi isikuje na swali la kwanza, si ndio?
Fasihi simulizi. Msinifanye nikifungua hizo karatasi nitaangalia kwanza ni nini alafu nianze kupeana. Kushiriki kukuza utangamano. Utangamano wa mtafiti na ni rahisi mtafiti kupata majibu ya masuala anayotafiti na kushiriki. Inakuza utangamano ya kukua na umoja na wale watu ambao unachukua kutoka una huwa mnafunza mambo hayo katika Kiingereza.
English, na nashikanisha kidogo.
Kiingereza kama mlifunzwa unaweza toa, unatangamana nao, na kama unatangamana nao ni rahisi kupata ujumbe kutoka kwao. Si unatangamana nao, unakuwa na umoja nao katika kushiriki. Pia mtafiti anaweza kuthibitisha yale aliyokusanya kupitia kwa ujaji na mahojiano. Anaweza kuthibitisha kwa kutumia ujaji, anauliza maswali na majibu. Si unaona? Maswali wanampa majibu. Haya, pia hisia unaweza kupata. Si unaona hisia?